Following the move by the ODM party leader, that is Raila Odinga, to sign a memorandum of understanding with President William Ruto, whereas as a majority have hailed the deal, some see it as a waste of time with no benefit for Kenyans. However, the residents are afraid that the ODM party might be absorbed by the government and no longer be independent. The residents want Raila to advocate for the rights of Kenyan youth who lost their lives or were injured in the previous demonstrations.
Majina, mimi naitwa Tobias Okoth kutoka Kisumu constituency, Kondele Ward. Mi maoni yangu ya leo katika jumba la KICC, mi naona ya kwamba hii muungano ya Raila na Ruto ya leo, naona sisi kama watu wa party ya ODM tunaona kama hii party yetu inasambaratika. Tunaomba Raila Amolo Odinga, hata kama anataka hao vijana wake wa ODM kupata maviti hizi cheo cheo kuu kama PS na nini nini, tunamuomba asiharibu party hii. Party yetu ni party kubwa, asichukue party aingize kwa party ndogo kama ile ya UDA. Tunataka UDA ndiyo join ODM.
William Ruto alitupigia kura 207. Saizi Ruto ni president hadi 2032. Medmo.
Kwa majina mimi naitwa Marvin, natoka hapa Kondele. Mimi nitaongelea on behalf of youth hapa. Sisi kama mavijana naweza sema kuungana kwa Ruto na Raila ni kitu sisi tunapendekeza, kwa sababu pia sisi pia tunapenda amani kama watu wa Kondele. Lakini pia kwa hizo uchaguzi wenye wanaenda kufanya, tunaweza omba baba na tumuombe Ruto pia aconsider mavijana. Mavijana walitoka nje, mavijana waliumia, kuna wengine bado wamepotea mpaka saa hii. Waangalie mambo ya vijana. Asante.
And Wiper